Fahamu. Mtakatifu Petro Krisoloji, askofu na mwalimu wa kanisa. Petro alizaliwa mwaka 380 kule Imola nchini Italia. Alipata elimu yake kule Imola. Mwaka 424 Papa alimchagua awe askofu wa Ravenna, Italia, wakati alipokuwa shemasi hata kabla hajawa padre. Aliongoza jimbo lake akiwa na ari kubwa ya kuokoa roho za watu. Aliwahimiza waamini kupokea Ekaristi Takatifu kila mara ili kuungana na Kristo. Kauli mbiu yake ilikuwa, anayecheka na shetani hawezi kufurahi pamoja na Kristo. Aliandika vitabu na homilia nyingi sana. Baadhi ya homilia zake 176 bado zinapatikana na zimesheheni mafundisho kuhusu maadili ya ufunuo wa maisha ya Kristo. Pia mtazamo wake kuhusu elimu, hasa mashauri yake ambayo yamewabadili wale walioyasikiliza, na baada ya muda amekuja kupewa jina Krisologi, maana yake maneno ya dhahabu. Mara ya kwanza alipohubiri katika kanisa la Ravenna, aliwaambia Wakristo, nakuja kwenu kama mganga ili niwaponye, kama mchungaji ili niwaongoze, kama mama ili niwalishe, na kama baba ili niwakinge na kuwafikisha mbinguni. Sikilizeni mafundisho yangu. Petro Krisoloji alikuwa mmoja kati ya maaskofu maarufu wa jimbo la Ravenna. Alipata sifa kwa mahubiri yake, uaminifu kwa mama kanisa na msimamo mkali wa imani, sio tu katika kufundisha, bali pia katika kuonesha mamlaka yake. Haiba hii ilimsaidia kusimama imara mbele ya kashfa za wapagani na uzushi wa Eltuku. Alifanya bidii kubwa kuziondoa desturi zilizokuwa ovyo. Aliwakaripia wale waliokwenda kuhudhuria michezo mibaya, akiwaambia, mkitaka kucheza na shetani duniani, hamtaweza kufurahi na Yesu mbinguni. Kila siku alihubiri kwa nguvu sana kiasi kwamba hata sauti yake ilikatika kwa kule kusema sana. Aliwashauri Wakristo wasali kila siku, wafanye kitubio na kuwapa maskini sadaka na kupokea komunyo. Aliliongoza jimbo la Ravenna kwa hekima kubwa kwa muda wa miaka 18 na alifariki dunia huko Imola mnamo mwaka 450. Kutokana na maandishi na mahubiri yake, Petro Krisoloji amepata umaarufu mkubwa hata akatangazwa kuwa mwalimu wa kanisa na Papa Benedikti wa 13 mnamo mwaka 1729. Tafakari. Vaa vazi la utakatifu, jifunge kiunoni mwako mshipi wa usafi wa moyo. Kristo awe kofia yako, msalaba wa Kristo uwe kinga ya uso wako. Vaa kifuani mwako ishara ya hekima ya Mungu, harufu nzuri ya ibada yako ipae juu kwa Mungu. Mtakatifu Petro Krisoloji, utuombee. Hii ni sauti ya Pasco Tuliano. Tumsifu Yesu Kristo.